Kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia jumla ya shilingi bilioni 30 za kununulia magari. Pesa hiyo inatosha kwa ununuzi wa magari 195, ambapo magari 88 tayari tumeshayapokea. Mchakato wa upatikanaji wa magari mengine 107 yaliyobakia unaendelea. Tunatarajia kuyapata hivi karibuni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tufikishie salamu nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa uwezeshaji huu mkubwa aliotufanyia. Tunaahidi kuyatumia na kuyatunza vizuri magari haya ili kuongeza tija na ufanisi katika utendaji wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako ni magari 10 miongoni mwa magari 88 ambayo tumeshayapokea. Tunaomba tukabidhi magari haya kwa niaba ya mengine 88 ambayo yataanza kusambazwa mikoani baada tu ya kukamilika kwa zoezi la uzinduzi uwanjani hapa.
Kila kitu Mheshimiwa Rais ametupa. Tunajenga majengo kwa kadri ya uwezo wa serikali katika mikoa kadhaa, lakini tunajenga katika wilaya, na hivi leo tumepewa watumishi wapya, maafisa uchunguzi wapya 436 kwa ajili ya kuongeza nguvu kazi. Lakini kama haitoshi, walivyo na bahati vijana hawa, ujio wao umeambatana na kupewa magari 195 mapya. Na hivi leo mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais umetukabidhi magari 88 kwa ajili ya kwenda kuyagawa katika maeneo mbalimbali katika wilaya zetu. Nataka nikuhakikishie kazi kubwa ambayo mmefanya nyinyi viongozi wetu ya kutukabidhi vitendea kazi hivi, kisingizio sasa hatuna. Ni lazima tulipe thamani ya uwekezaji huu ambao mmeufanya kwa taasisi hii ya PCCB. Nayo ni kuhakikisha tunapambana na rushwa usiku na mchana, sio kwa maneno bali kwa vitendo, na kuhakikisha kwamba rushwa hailitafuni taifa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama kiongozi katika ngazi ya wizara na wenzangu tunaosaidia nao, kiwepo naibu waziri wangu, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, tujitahidi sana kuwa nao karibu kuhakikisha kwamba uwekezaji mliofanya unaleta tija kwa taifa letu.
Mapambano dhidi ya rushwa kama nilivyosema si jukumu la TAKUKURU pekee. Watanzania, naomba mnielewe kwamba msisitizo wa kupambana na rushwa ni la Watanzania wote na ni jukumu la kila Mtanzania na wadau wote muhimu hapa nchini. Na salamu za TAKUKURU kama zilivyosema, labda niwakumbushe tena: kuzuia rushwa, kuzuia rushwa. Nimeirudia hili Watanzania wasikie kwamba kila mmoja anao wajibu wa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa. Nimetumia jukwaa hili kuikumbusha jamii kwa kurudia rudia kauli mbiu hii, na huo ndio wajibu wa kila mmoja kwenye mapambano haya. Na kwa hiyo kila mmoja lazima ashiriki kikamilifu katika kutoa taarifa, lakini pia kupambana na kukataa kabisa kushawishiwa kutoa rushwa. Kwa kufanya hivyo, kwa wale ambao wanakwenda kula rushwa wajue kwamba wanakiuka maadili, na endapo watapatikana kwenye mikono ya sheria, ziko sheria zinatoa adhabu kali dhidi yao. Kama nilivyodokeza awali kwamba rushwa ni adui wa haki na ni adui wa maendeleo kwa jamii, lakini pia kwa maendeleo ya taifa letu. Rushwa inapoteza haki ya raia kupata huduma kama ambavyo anastahili kuzipata. Lakini rushwa inaweza kusababisha kutofikiwa kwa jukumu la serikali la kuleta ustawi wa taifa hili kwa wananchi wetu. Na hili linatamkwa katika ibara ya 8 kipengele kidogo cha kwanza kipengele kidogo cha B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba TAKUKURU ndicho chombo nyeti kwa sababu ya majukumu yake ya kisheria ambayo anakitaka chombo hiki kisimamie haki na maslahi ya kimaendeleo ya kila mwananchi hapa nchini. Muone namna ambavyo mnabeba jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa hili yanakuwa mikononi mwenu. Na tunapofanya haya, ujumbe ambao leo tunao wa kuzuia rushwa, ambao unasema kuzuia rushwa, ni lazima pia tutumie nafasi yetu ya elimu tunayoipata kwenda kuelimisha jamii kwamba lazima tushirikiane, tupambane dhidi ya wala rushwa huko kwenye jamii, na wao ndio waathirika wakubwa, na lazima tujipange kupokea taarifa kutoka kwao. Nyie kama wataalamu ni lazima mjitokeze, mwe mstari wa mbele kushirikiana na wananchi kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Na kupitia mafunzo haya, mwajiriwa yeyote wa TAKUKURU anajengwa katika misingi sahihi na yenye uadilifu ili aweze kutekeleza ipasavyo majukumu yake ya mapambano dhidi ya rushwa, lakini lengo pia kuwafanya waajiriwa wa TAKUKURU kuwa wachapakazi, waadilifu, waaminifu, wazalendo, wanyenyekevu na wenye kuzingatia na ukamilifu wa miiko ya utendaji kazi ya taasisi yenyewe, hasa kwenye sekta yenu ya uchunguzi, uwe mchunguzi mkuu au mchunguzi msaidizi. Lakini muhimu zaidi ni utunzaji wa siri ya serikali kwenye idara zenu. Rushwa tunatamka pia kuwa ni janga la kidunia ambalo kwa nchi zinazoendelea inachochewa sana na umaskini uliokithiri, ujinga na mmomonyoko wa maadili. Sisi kama taifa, eneo hili lazima tulisimamie la maadili. Rushwa ni janga linalotokana na kuahidi, kutoa, kupokea au kushawishi moja kwa moja na kupitia wakala ambao pia wanatumika, nayo pia inatengeneza rushwa. TAKUKURU iendelee kuongoza ufuatiliaji na usimamizi wa karibu wa fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, zinazotolewa na taasisi binafsi kwenda kwa wananchi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Wabadhirifu wa maendeleo waainishwe, wabainike na waendelee kuchukuliwa hatua stahiki. Nimepata nafasi ya kutembelea kwenye ziara wilayani huko kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, tumeyakuta haya, lakini nashukuru sana maeneo yote niliyopita nimepata ushirikiano mzuri na taasisi yetu ya TAKUKURU kupitia makamanda wa wilaya na makamanda wa mikoa. Hongera sana makamanda. Nataka niwaambie Watanzania tutaendelea kuwa wakali dhidi ya wala rushwa. Tutaendelea kuwa wakali dhidi ya idara za ununuzi zinazopindisha, zinazochepusha fedha za maendeleo. Makamanda, nendeni tukawa wakali dhidi ya watumishi wa umma wenzetu wanaopindisha matumizi ya fedha za miradi zinazopelekwa kwenye maeneo yetu. Kwa kuzingatia majukumu ya msingi, taasisi yetu TAKUKURU iongeze kasi na mikakati ya kudhibiti rushwa, hususani katika maeneo haya ndio nimesema. Moja, eneo la ukusanyaji mapato. Lakini mbili, manunuzi ya umma. Tatu, michakato yote ya ajira ambayo inawapoteza wale wenye uwezo na kuwaleta wasiokuwa na uwezo kwa sababu tu ya kuhonga. Lakini pia kuna mifumo ya ugawaji wa ardhi, nayo pia ina rushwa. Utoaji wa huduma za jamii, afya, elimu, maji, umeme, nayo pia ina mianya mianya hiyo. Lakini pia siku hizi tumeanza kuona malalamiko hata kwenye sekta ya michezo. Malalamiko mengi tu. Ingia huko, nenda, ingia kwenye sekta hizi, zisipoteze matumaini ya maendeleo ya maeneo hayo.